What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Good morning. It's morning here. I'm currently in village. I saw a comment yesterday, someone saying it has been long since they saw me in the village. But I'm here. I've just woke up, ready for work, ready for assignments that are ahead of me. I'll start with Bungoma, then go to Kakamega. We have a project there. So we are starting also another project in Kitale on Monday. So watu wa Kitale, tuko tunakuja tena, tunakuja huko. So good people, it is morning here. Mimi ndio nimeamka. Not sure even if I'm good, but I said I should shoot a video. Nionyeshe tu watu what is going on here. I'm in the village. The last 3 days I did a video showcasing of a small kitchen that I'm building in the village. Ni kadogo sana, yes, but not that much because I have looked at it and I'll be showing you I want to go there so that I show you the tour. Ni kazuri mpaka even the people I'm building for wananiambia, ai, sasa si hii ndio ingekuwa tu nyumba yetu. But I told them that God willing, I'll be doing their house, and I know when I start doing my parents' house, you know that kitchen belongs to my parents. When I start doing that house, I will walk with you. Oh, just forgotten. Thank you to those who are supporting me, because when I started that journey, some people or most people have been coming in. Mtu anakurushia kakitu hapo kwa M-Pesa, anakuambia Isaac, fanya mambo, and I just say thank you. I can't mention anyone here unless they ask, they are okay with, but for now wameniambia please don't reveal our identity, but it will be bad if I don't appreciate them on this camera. It is not easy someone waking up, calling you and telling you that Isaac, on that kitchen mimi nitanunua mabati mbili, and I have the iron sheets ready. Looking at this project, it's though it's a small project, but it's also a learning. Maybe you are out there. I think this is a good project for young people. Mtu mwenye anaanza maisha. It's a 2-bedroom house, but it's a nice one because it will not cost you much. My calculations are with 500,000, I will have roofed that house, because as I always advise people that if you want to do your house, it's always advisable ununue mabati na hizi vitu za roofing zikuwe, so that ukianza hii nyumba chini, that ka kitchen next week tutakuwa tunafanya roofing. I'll be giving you a tour, or let me just go there. This is my home. My parents' home is on the other side. Ukiangalia pale juu, hapa kwangu nime neglect kidogo, unaona uchafu, nyasi haijasafishwa. But it's because I'm always on a busy schedule. Sasa inabidi wakati mwingine nikiwa mbali mambo yake inakuwa ngumu kidogo. And also I mentioned here my dad is sick, so ng'ombe sasa inakuja kufungwa hapa juu. Hata kijana kutusaidia pia tukipata tutashukuru. Mtu atakuja kutusaidia. So let me go up there niwaonyeshe the house is there. Initially I told people also, just to clarify this, because also someone here will ask, Isaac, why should you have just done the main house and leave kitchen? Now, the idea here is, you know, when I started earning, I did build my parents this semi-permanent house that you are seeing. It's a semi-permanent house. Venye nilianza kupata pesa kidogo, and I always say, and I always credit that that is where my blessings came from. Yani, ile nguvu naweza sema niko nayo leo ilitoka kwa hii nyumba ya semi-permanent I built my parents. But I have promised them, because when they saw that house, wakasema, ai Isaac, sasa si hii ndio ikuwe tu nyumba yetu main. And I was like, ai, hapana. What we do, let's put God first. Next, once I'm done with that ka one bedroom, I will try to consolidate material and see if I can build them a decent house. Si ati watu wakikuja wanasema hapa ndio kwa kina engineer, na kumbe jamaa hakuna. So the house is small, but it's somehow cheap. Ni ka cheap kidogo. It is a house that everyone can build. Ukiangalia hii ni mchanga imeishaisha. I'll be adding one more tipper to finalize everything. Hizo ni bricks.
Bricks ziko hapo. I have added. We started with 4,000, but I felt niongeze ni now this is the same permanent. That's my mother. Yeye akiamka anafikiria mambo ya shamba. So the house is here, as you can see. Ule nilipatia kazi ya kujenga. I had introduced here some curve to change my roof, lakini yeye naye aka match sasa, ukapata nyumba imetoshana na huku mbele. So the house is here. It is amazing. Nyumba ndio hiyo hapo. Unaona tumefika lintel nje. Ndani wanafikisha leo, tukoroge, kesho tuone. By Monday it will be done. Ikuwe ready for roofing. Roofing itakuwa inakuja. We have the iron sheets already. We have the mbao, misumari nilifanyia ile nyumba yangu huko chini ilibaki mingi, so nitakuwa tu naitumia, so sitanunua hiyo. But my budget hadi kuweka madirisha na kila kitu, it's 500,000, and you will be seeing it because so far venye hii nyumba venye mnaiona iko juu, foundation imenikula hivi, sijafika 300,000 because the entire house itachukua hiyo 300, alafu roofing ichukue kidogo, madirisha ichukue kidogo, niingie 500. Plastering itakasukuma 700,000. So meaning it's not also a small house, nika kitchen, it's outside kitchen that I'm trying to come up with. Huyu ndio mama yangu hapo. Yeye anapenda mambo ya kulima. Anapenda mambo ya kulima. Sasa huwezi, kuna vitu huwezi control, wale tuko na wazazi. Lazima afanye mambo yake. So the house this side ndio hii hapa. Let me just go round. The foundation, as I always say, ni kitchen, lakini we have to do it right. In construction, if you don't do it right, you will live to regret. Hizi vitu ni rahisi tu kama zitafanywa vizuri kitoka chini, but ukiacha iende juu, ndio uanze kurekebisha, inakuanga very expensive. So I advise people outside there, if you are planning to do your house, ensure that you do it right, ndio usifike mahali uanze kucomplain ama uanze kupitia hizo expense huwa zinakuja na doing your house wrong. So let me go inside. I will use this door, the other one walishagonga mbao wakifanya nini na wakutoa. Wacha nirudi hapa ndio nionyeshe watu. The reason why I'm saying, if you are a young man outside there, you can adopt such a house. Ona, this is our veranda. Veranda yetu iko hapa. Sasa unaona hii nyumba ikishaanza kujengeka hapa hivi, sasa hiyo sehemu inaanza kuonekana kai. Sasa si we just do another one, but this is now our veranda. Our veranda itakuwa hapa, pillars zitawekwa hapo, isimamishwe, ifungwe na lintel juu, as we always do on other houses. Now we have this space here, which according to me nilikuwa naonelea that I have sisters around. We may also get visitors. As much as this is going to be a kitchen, wageni wetu wanaweza fanya nini? Wanaweza kuja na waishi hapa. Unaona? Si not really kuishi, but ile kama tuseme ile nyumba, Mungu akinibariki ni happen kujenga nyumba ingine, wageni wakikuja we can host them here. Sawa sawa. We initially had plan hii kuwa part ya kuhost. Unajua huko kwetu ng'ombe zinalala kwa zizi. Sasa nilikuwa nafikiria hii pande ikuwe ya nini, lakini I told you I'm doing it for my parents. So wenyewe venye hii imefika hapa, wanaangalia wanasema hapana, ng'ombe sasa itengenezewe zizi yake na huko nyuma. Mtu akitaka kuiba aibe tu, lakini si ati kuja hapa. So it means that we have an extra room here which will in the meantime, as I plan or as I work to building this, kama nitapata pesa na nifaulu, because you know my mode of building is you consolidate funds. After consolidating funds, ukianza ni kuenda kuenda. Like this one, we started a week, we started I think on Sunday. Was it on Sunday or Saturday? Saturday ndio nilipima, wakaanza kuchimba Sunday, Monday wakaanza kujenga, and see where it is. Because I had the money, so unapata hizo material, hata hiyo mchanga Nitakuwa naleta matofali, niliongeza zingine, nilikuwa nimenunua 4000 initially, but I decided to add others juu ya nikimaliza hizo infills nataka zijengwe mara moja, plaster ipigwe. Jack nishamwambia, shatoa quotation ya nini, natafuta tu hiyo pesa ameniuliza. I think it's going to be around madirisha hii nyumba na mlango, it's going to be around 80,000. Nikuje niweke hapa nimalize. So my mode of construction and easiest way of construction, I always tell people out there, is you either, number one, buy materials pole pole, na pia kununua material pole pole in one way or another inaweza kufunga. So you consolidate funds. Once you have the money, get these plans. Kama hii yetu sasa, hii haijakuwa na plani juu hii nilikuwa nasimama nasema dunga hapo, dunga hapo, and that is why juu walianza kujenga kama siko. Nilikuwa nimepima nyumba nimeweka hapa, lakini sasa imesongeshwa nje juu anataka hii room ikuwe kubwa. Sasa unapata roof, it affect roof kidogo, but that's not a problem. Remember, this is just a kitchen. Na kitchen mwenyewe nilipanga in my planning I was aiming if this will be our kitchen, hii tutafungua mlango hapa ikuwe kachoka kuserve the person who will be staying here. Waliweka tu hapa mlango, but I will be updating that. However, I told the people that when you are building your house, we have things that you ought not to forget. My dad is sick. Sasa nikijipanga kuanza hii nyumba, in case Mungu anijalie, because I trust in God and I know the process of construction, hii haiwezi nilemea. Hata kama itanilemea tutapamba. So in the next 2-3 weeks unaweza pata nimeshaweka hapa mawe, because that is a process of construction. Niweke mawe, niweke foundation stones, niweke machine cut na nijipange hii nyumba ianze. So in the meantime, tukiwa tunaanza hii main house, I am likely to move my parents here, wakuje wakae hapa, hii washikilie, tufanye nini, tuanze nyumba yao huku. Unaona? Now, since my dad is sick and hata nje hatokangi, ni mambo ya kansa, wale wame experience cancer patients, haezi hata tembea. One thing hit me, and it hits different because even me starting this ka kitchen here or this ka one bedroom, hii tutasema tu ni kama ka one bedroom. The idea behind was, aliniuliza ni wajenge jikoni, but I said, unaona hii semi nikijenga, and I will always repeat that in my video so people get to understand. Mi nikijenga hii hao, I didn't imagine tunaweza kuwa na mtu mwenye anaweza shindwa kutembea. We group them as people with a disability. Kama mtu hawezi tembea, tunawa group kama people with a disability. We didn't even oversee the sickness because my dad was very healthy. So we didn't bother to put even kakitu kama haka provision. Si lazima uweke choo, but just putting that provision ya choo. Because sasa ningekuwa nimeweka hiyo provision ya choo, venye ako hapo ndani, please let me leave there. It's kind of emotional. But yani, let me leave that. But try in your houses, at least mweke provision ya choo so that in case such cases arise, hata kama choo haijakuwa, inaweza tengenezwa tu haraka haraka na ipate kumserve than what is Yes, that aside. Nita lose focus ya video kidogo, achana na hiyo kidogo. It's emotional, but we have to live with it because it came and we have no otherwise. So that aside. But I'm saying, when you are doing your house, remember people with disability. Remember, si lazima kuwe mtu mwingine, anaweza kuwa wewe. So pia hakikisha unashughulikia hizo vitu, unaweka akilini ukifanya mambo yako. But that aside, our kitchen is coming up well, as you can see. Iko hapa, veranda iko hapo. Sasa hii in the meantime, nikiwa bado Mungu akinijalia nianze kusukumana na hiyo kubwa, I'll be hosting here my parents. So aka katakuwa ka sitting room kao kadogo, ni kadogo kazuri, si kabaya ukikaangalia.
Ni kadogo kazuri because it's measuring, I think, 13 on this side and this side ina measure nini. I know someone will be asking me, sasa na we milango umeweka aje direct? Remember, this is just a kitchen. Hii si nyumba ati nianze kuweka makorido. Yes, it will act as a house, lakini ni nini? It will act as a house for the time being. Unajua kuact na kukua ni two different things. So bed hata ikiwekwa hapa alafu nini, sasa ndio nikishamalizana na ile, sasa ndio nitakuja ni turn niweke kitchen, nitengenezee vitu za kitchen, sawa sawa. But if this was your house, trust me or believe me, you can make a good use of this. This is with the 500,000 umeweka mabati, umeweka madirisha, unaweza anza kuishi ndani, sawa sawa. Ukiplasta inaingia karibu 700,000, si ndio? Or 800,000. Ni kakubwa kidogo nyumba ya over 500, 5000 bricks. Yani ukiweka ma infills, ukiweka pavement around, ramp tutengeneze, because ramp lazima tukue tunajaribu hata kama ni back door. Please try and put some ramp on your houses. It's very essential. Try and put some toilets in your house. It's very essential. Sawa sawa. Sasa wewe ukiwa na 700,000 ama 800 unaweza jenga kanyumba kama haka kadogo tu, alafu unakajenga pale nyumbani. When you go home, you get to be hosted in that house. Sawa sawa. Now, how do you build cheap? That's a big question that everyone is asking, because people out there wanaamini safari ya ujenzi iko na changamoto sana, and I really agree with them. How do you get to build your house cheap? Number one, you need to consolidate funds. Ukuwe na pesa kidogo. Lakini kama mimi, hiyo mambo mimi sinaga. Mimi hiyo sinaga. Mimi ni mtu nasemanga I want something and I start going for it. And that is why unaona haka kanyumba hata mtu akiniuliza na unakajenga unatoa wapi pesa? Mimi sasa nitaanza kueleza aje, but unapiga hesabu rahisi rahisi. Matofali 6000, let's go. Niende tu na watu hapa polepole muone venye hivi vitu ni rahisi. Venye kujenga ni rahisi ukiamua. Our small house, hii 6000 nimeweka juu ya kujenga pavement, kujenga infills, kujenga hapa space zenye zitabaki after roofing. Let's go with you people. Matofali 6000 times 9, it gives you 54,000. 54,000 si ni pesa kidogo, unanunua matofali unakuwa nayo. Mabati ya hii nyumba na estimate inaenda kukua, nimecalculate, it's going to be around 40 pieces. 40 pieces currently MRM wanauza 1600 na nanunua mabati haita fed 64,000, but lazima uongeze ridges and everything, so itakuja almost 85,000. I have bought them, I have them already in that house. Mimi niliwaambia nikianza kujenga lazima nikuwe na mabati, na ni because nataka nikimaliza nyumba yangu lintel niweke wall plate, nyumba ikae wiki mbili, roof iende, because on this side of the world nayo mvua inanyeshanga, na ukiacha nyumba yako ikiwa exposed bila kuweka roof ni challenge sana. It's better you build your house, weka mabati juu. Madirisha sijapata pesa, but if you trust in God, si hii vitu itakuja tu, si pesa itakuja na niweke hapa na hata ishangaze watu, kwana hiyo nyumba imeenda haraka aje, because the budget, I have the budget for windows and it's around 80,000. Ukiweka hii double door, though I will have to do some changes here. Unajua ilikuwa inajengwa tu kama jikoni alafu niweka hapa mlango, madirisha obvious nitaweka. Hii ilikuwa inawekwa kama zizi ya ng'ombe, so sasa haitakuwa hiyo dirisha. Na mimi stima iko hapa, unaona stima iko hata tunajenga chini ya stima. Hiyo ni ya kwenda kwangu, hiyo inaenda kwa jirani yangu huko. So hapa nitapunguza tu kidogo, I've measured everything, so mtu asiseme si mabati itafika kwa stima iko juu sana. Sawa sawa. So hizo madirisha zikishaekwa, tuweke hii kavenda hapa, kila kitu ikuwe sawa sawa.
Hivyo ndio mambo inaenda hii part ya nchi. So we are saying ukiwa unataka kuanza safari ya ujenzi, usianze kuangalia the bigger part. Mimi saa hii ningekuwa naangalia 700K, ningekuwa natetemeka because I have a lot of things on my table. Number one, which is now currently a priority, ni matibabu ya mzee. Number two, I have a family. Yeah, a family ndio inakuanga priority, lakini sasa this disease hii siku moja tutakuja kupata dawa, but that one now ndio priority. Number two, family. I have a family. Number three, I have houses. I'm paying rent. Unalipa ile ofisi, unalipa wapi, unalipa wapi. So nikikaa chini nianze kuimagine the amount of money I need to do this house to completion, sitaifanya. Lakini mimi naanza na ile kitu niko nayo. Hiyo matofali nanunua, simiti unaitaka 80 bags. 80 bags currently most part of the country inauza, let me just give you 80 bags times 850, unahitaji hiyo 68,000. So unaona 68,000, 54,000 matofali, 68,000 nne mchanga. Mimi naletewa mchanga hapa, nahitaji tipa mbili peke yake. Tipa mbili ni 50K. Piga tu hesabu ya 50K. Hii ni kama tipa moja ndio inaisha. Alafu ingine itakuwa inakuja na nimalize hiyo story. So total ya 50K. Unaona ni kitu tu, it's just a walk in the park. Si ndio? Si ndio vitu tu rahisi. Unakuwa na hiyo pesa kando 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 kando. Kokoto nilileta hapo, unahitaji 14 tons, unahitaji kokoto mingi. 14 tons, hata si 14 tons. 14 tons ni mingi. Nilileta hapa kokoto 10,000 mimi. Hiyo kokoto kwa 12,000 unamwaga na ndio hiyo, lakini tena ni kama wataniongeza, hata kama nawaambia hapana, ile itatosha linto. Hii nyumba si kubwa. Sawa sawa. So the journey of construction is always easy and we can all do it. Bora tu tuamini. Unanunua chuma, chuma nazo nilinunua ngapi? I think that 6,000 ya lintel. So unaona ni pesa kidogo kidogo tu, but you see what it's bringing out. Very soon this house will be having a great change. Roof itakuja, tuweke roof yetu vizuri. Now the problem is mbele haina maua, iko na maua pande ya nyuma kwa sababu fundi hapo alinilet down kidogo, but hata simblame. This is just a mere kitchen. Itakuwa kitchen ya maadhi. That is nikishamjengea nyumba ya, lakini pia hii sifai kusema ni nyumba ya maana, because if I tell you time nilijenga ilisumbua hii village, ilisumbua sana, lakini sasa ile yangu imeoverrun, sasa ikakuwa ni kabaya. But it's a semi permanent house. I think I will give people tour nikishawahamisha before nibomoe, nitapatia watu tour. Hizi mabati ziko juu tutazitoa vizuri. We are likely to donate. Ule mtu ako na changamoto tunaweza mdonatia hizo mabati, because in life we also get by tunapata tukisaidia. Sawa sawa, mkono ya kupeana ndio ile inapokea. Sijui the hand that gives, the hand that received. Good people up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, please put God first. Hizi mambo zinawezekana ukiweka Mungu mbele. Si ati kuna jambo ngumu mbele ya Mungu. So sisi tuamini, tufanye kazi, tujitume, tukiwa na ndoto tuziwekee tu bidii, siku moja itajipa. Hata kama ijipi saa hii, kuna tu siku itajipa. Kujenga si ngumu, kujenga ni rahisi. The only mistake that we all do out here is asking that question ya hiyo nyumba ndio iishe ni pesa ngapi? Unaambiwa nyumba ni 4 million na una hiyo 4 million yote mara moja, itakusumbua. Na hata ukiwa na 4 million na ukiambiwa nyumba ni 4 million, haitatoka 4 million because utajiingiza kwa biashara zingine zenye wewe utakuwa unaona pesa inaenda kwa nyumba, kumbe haiendi kwa nyumba. So we are saying please Usitarget kujenga nyumba mpaka ifike finishing, atuweke tiles, uweke viti. Wachana na hiyo. If you ask those questions, they will discourage you. Uliza Isaac, hii nyumba ndio nijenge kutoka foundation fike wall plate, ni nahitaji pesa ngapi? Nipatie breakdown, but I charge you those breakdown because remember you are over 1,000 people, over 30,000 people watching my channel. So kila mtu akileta tu nimkalkuletie nyumba yake na plan yake, nyumba yake na plan yake, na niifanye bure. And I also have, mnasikia responsibilities ziko kwa mgongo yangu. Sasa wewe nikikaa chini 2 hours na kufanyia calculation, mwingine 2 hours, mwingine 24 hours a day, mimi nitakuwa nafanya zero work. So that is why I always charge. Sawa sawa. So ukikam jua tu Isaac hapa atanigonga elfu, ka quotation atanigonga 2,000 ndio akae chini and calculate. Sawa sawa. Good people, up to that, I say thank you so much. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Please just put them first. Mimi saa hii niko kwa ma area za ushago, but again in the evening mtaona nitakuwa Kakamega, nitakuwa Bungoma. Nataka nianzie Bungoma, niingie Kakamega, nitoke Kakamega, kuna client Malava, tumwangalie, tuangalie mambo yake. Na sisi tunashukuru Mungu kwa hiyo opportunity, kwa sababu si nguvu zetu. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, msisahau nyumbani. Nyumbani ni kuzuri ukitengeneza kwenu, usione uzito wote kutengeneza kwenu, kwa sababu kwenu ikiwa mzuri, you will always feel proud to go back there. Lakini ikiwa hujatengeneza, ndio unasikianga mtu anaogopa kurudi home. That is why we are fighting. And that's why for me, I'm fighting. I tried to change. I changed my parents from this, nikawaleta hapa. Very soon, I will also be upgrading this. All that just to make our home good. Unaona hata landscaping hatukufanya hapa. Lakini a time is coming when we will do it. Let's keep trusting God. Kila kitu inawezekana. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.